Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, endelea na tafsir ya Surat Al Adiyat. Tumeanza aya tatu za mwanzo, aya za viapo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal adiyati dhabha, tumesema al-adiyati mafarasi wa vita mashujaa, falmuriyati qadha, wale ambao mafarasi hao wakipiga hatua zao kwa nguvu na vishindo, farasi ambao wana mbio za kupumua. Falmuriyati qadha, na huku wakitoa moto, na wengine wakasema sauti pia, sauti kubwa. Naam, falmuriyati qadha, na huku wakitoa moto, wanatoa cheche wanaopiga katika ardhi, kupiga kwao wanatoa cheche au moto, wengine wamesema. Falmughirati subha, viapo hivi cha tatu, huku wakishambulia wakati wa asubuhi. Washambulia wakati wa asubuhi, kama tulivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kushambulia wakati wa asubuhi, tumeshaeleza. Pia jambo jingine ni kwamba anapofika katika pahala wakenda usiku mpaka eneo la vita, wakisikia muadhini alfajiri, wanajua ni hawa ni Waislamu, na kwa hivyo hawezi kupigana, nabidi anarudi. Hivi ndivyo adhani inayotofautisha baina makafiri na baina Waislamu. Halafu tumesimama katika aya hii ya 4 ambayo inasema faatharna bihi naqa, faatharna bihi naqa, huku wakitimua vumbi. Faatharna bihi naqa, vumbi. Kwa hivyo naqa ni ghubar, wengine wakasema ni turab, mchanga, na wengine wakasema la, naqa na turab pamoja na kwa naqa turab, vumbi la mchanga. Sawa, hivyo hivyo hivyo. Tukitizama hii aya na huku wakitimua mchanga, faatharna, atharati turab, walikuwa wakitumia mchanga wakitimua vumbi kutokana na ule mchanga unaokanyaga. Faatharna bihi naqa, mambo matatu. Ya mambo naqan, naqa ni ghubar na turab. Sasa hii maana fa na huku rafa'na wakitimua. Kwa nini farafa'na, faatharna, fawasatna? Haya maneno taban imetumika ni plural ya farasi, ni kama ya kikike, kwa sababu ukisema faathara ikiwa mmoja dume, faatharat ikiwa mmoja mwanamke, fi'il madhi taban past tense, wakitimua. Faatharu wengi wanaume, faatharna wengi wanawake. Kwa hiyo inaitwa nun niswa, faatharna au nun al-inath, yani nun ya kikike. Kama kule tunaposoma inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal. Samawat na ardhi na jibal zote kama ni plural ya vitu visiokuwa na uhai vinaingia katika nun niswa au nun inath. Kasema nini? Fa abaina an yahmilnaha, vikakataa kubeba amana. Samawat wal ardhi na jibali zote mina milima, mbingu na ardhi zimekataa kubeba nini? Kubeba jukumu la kuendesha ardhi hii. Faabaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insan, binadamu kachukua jukumu hilo. Faabaina sio faabaina sisi tumekataa, Faabaina, vyote hivyo vimekataa. Hapa faatharna, hao farasi aladiyat. Faatharna bihi, hii bihi maana nini? Maana yake nini? Faatharna bilmakan, inaweza kuwa bihi hapa pahala walikuwa wakitimua pale pahala, wakipiga kwa kwato zao, wakitimua bilmakan. Abihi, wakasema wengine biladu, biaduiha, kule kwenda mbio kwao, aladiyat sio kwa kwenda mbio kwao kuna timua. Au biqadhiha, qadha tunasema nini? Kwa kule kupiga kwato zao kwa nguvu, kwa kupiga kule kwato. Au bihi he dhamir pronoun, bimaana inaweza kuwa makan pahala, inaweza kuwa bihi mwendo, kule mwendo wao mkubwa wa mbio, au inaweza kwa kule kupiga kwato zao. Na maana yake ni kwamba nini hapa wamewacha atharna, inaita pia na neno athari, wamewacha athari ya nini? Ya kule kupiga kwao kwa nguvu mchanga, vumbi, faatharna bihi. Kwa hivyo inaweza kuwa pia faatharna bihi bihadha alwaqt, wakati wenyewe asubuhi, sabah. Na kama utatizama hizi aya zimeanza kwa masdar, nao unakuja aladiyati, muriyati, mughirati, hajasema athariyati. Faatharna fi'li yao result yake hapa viapo vitatu, na hii ndio athari yake. Faatharna bi athar laha lihadhi qasam, viapo. Faatharna bihi, faatharna bihi naqa. Kwa wengine waliosema ni sauti ali, sauti kubwa, pia inachukua maana kutokana na ule spidi, mwendo wao kwa kenda na wakipiga koto zao wakitoa sauti kali. Hadha wallahu alam taban. Fawasatna bihi jamaa, aya 5, na wakijitoma kati ya kundi. Fawasatna bihi jamaa, bihi tunakuja tena bihi, maana yake ni biladu, kale kule kwenda mbio, kwenda mbio kwao mpaka wanaingia katikati. Wasat, wasat ni kati. Fawasatna tukileta maana wakijitoma kati ya kundi. Wengine wanasema kuna qiraa fawasatna, sini na shadda, bihi, kwa ule mwendo wao na nguvu zao na ushujaa wao, basi wamekwenda wakaugawa katikati, wakagawa huku na huku. Ukisema fawasatna waliingia wenyewe kati, au fawasatna sini katika shadda wakagawa. Kwa hivyo nini, wakajaalia fariqain, watimua timua, nusu akaenda pande huu, nusu wakawa pande huu, wakawa wao katikati, wameshawatawanya, wakapunguza zile nguvu, nguvu zao kwa kitu kimoja, ikawa makundi mawili. Fawasatna agharu alaihim fawasatna, waliwashambulia mpaka akaweza kuwagawa sehemu mbili. Divide and rule, si wanasema gawa upate kwa rule, kwa control. Kwa hivyo ikiwa wamejituma fawasatna, ndio qiraa iliyokuwa na nguvu zaidi. Fawasatna bijamaa, wakaingia katikati ya kundi. Taib, hapa mambo hayo mpaka sasa yanaelezea baada ya kiapo na athari ya viapo hivi vitatu, na wakawa wanaingia kati ya kundi ili kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ushujaa wao na katika kuingia katika vita hawa. Mwenyezi Mungu alafu baadaye anasema innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu Ni kanud. Innal insana, hakika binadamu, lirabbihi, kwa Mola wake mlezi, lakanud, ni mwizi wa fadhila, ni mtovu wa fadhila. Alinsan lirabbihi, ikiwa insan ni general kwa mtu yoyote tu ule alinsan, kwa desturi yake ni hivyo kanud. Na kuwa ni hii ni binadamu ana desturi hii, ni tabia yake, tabia binadamu. Na anapopata maelekezo akakubali, akatia moyoni, akaamini, hapo tena inaondoka ile sifa ya kuwa ni kanud, ikawa tena mwenye kuridhia na kutii. Au maana ya pili, insan bal maqsud huwa alkafir, kafiri ndio waliokwenda kutafsiri kwamba moja kwa moja binadamu anaongoka anapopata maelekezo na hidaya, lakini asipotaka anaachiwa na sifa zake zile za ubinadamu, anakuwa kafiri. Ina kufara hapa nakuwa innal insana, hakika binadamu, lirabbihi, kwa Mola wake, lakanud, ni mtovu wa fadhila kwa Mola wake mlezi. Na kanud, kanada, bimaana kanada alhabl qata'aha, kukata, asli ya neno kanud ni kafur, kanud jahud, mwenye kukataa, mwenye kupinga, mwenye kufuru, hashukuru kwa kingi na anakufuru kwa kidogo. Binadamu huyu kanud basi utaja masaib tu, mashakil tu, lakini neema hahitaji. Yeye huona kwake anaona neema, lakini hamuoni yule mwenye kumneemesha, hayupo katika akili yake kabisa. Huwa anakuwa ni mtovu wa fadhila. Kanud, jahud, inal insana lirabbihi lakanud. Tasimama hapa, innahu ala dhalika la shahid, na hakika yeye mwenyewe bila shaka ni shahidi wa hayo. Hal hapa manake innahu, yeye huyu binadamu alinsan, au innahu ni Mola. Taendelea inshallah, kwa leo inatosha. Hadha wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.